Andika kufanya mambo makubwa, kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Upako wa kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. If you are writing, you may write. Kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Haleluya. Kufanya mambo ya ajabu, mambo ya kushangaza ndani ya muda mfupi. Inamisha kichwa kama umeandika hiyo heading, nikuombee. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa sababu ya mwezi huu wa sita ambao Bwana kibibilia ni mwezi wa kufanya mambo makubwa, mambo ya kustaajabisha, mambo ya kutikisa ulimwengu. Nasi Mungu tupe neema ya kulielewa somo hili ili tuambatane na upako huu, ikawa ni sehemu ya maisha yetu, kuona mambo makubwa yakitendeka kwenye maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Now, huu ni mwezi wa sita, manake kuna mambo makubwa ambayo katika ratiba ya kiroho kuna mambo yanafanyika ndani ya mwezi huu wa sita. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And nitafutie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Tafuta hiyo haraka haraka, pastors mko pale, I can see you, you're there. Mtu mwingine uliyeona nitafutie hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 20. Kabla sijaendelea mbele na somo, niweke msingi utakao kumsaidia hata mtu mmoja kuelewa nini kina kwenda kufanyika na ufanye nini ili uweze kuelewa na kuambatana na hii neema ndani ya mwezi huu. Ule mstari wa 20, if I'm right over there, ule mstari wa 20, Biblia inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu mkuu, ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Lakini nataka uchukue point A, part A ya mstari wa 20, part A. Sikiliza maandiko yanavyosema. Yanasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Hebu sema maneno, sema mwana wa Mungu amekwisha kuja, na sisi tumeshajua. Sawa eh? Kwa hiyo Biblia inasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, koma, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Now look at me. Nataka uelewe. Mwana wa Mungu amekwisha kuja. Alikuja, amekuja, yupo. Kazi yake, alikuja kwa ajili ya nini? Alikuja kufanya nini? Kwa nini alikuja? Amen. Watu wengi tumekuwa tunaimba hivi hivi hivi, lakini Biblia hapa inasema na sisi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, ametupa akili tumjue yeye aliye Mungu wa kweli. Sasa lazima uelewe hayo maandiko yalivyo. Kwa nini alikuja? Moja.
Kwa sababu duniani kulikuwa hakuna akili. Akili ya kufanyaje? Sio ya kuandika mathematics, biology, physics. Akili ya kumjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo he came to brought, alikuja kuleta akili ya kuweza kujua, kumjua Mungu wa kweli. Ndio maana alikuja. Now listen to me. Wakati anakuja, wahubiri walikuweko, wachungaji walikuweko, pastors walikuweko. Kwa nini aje? Kwa walihubiri pastors, lakini tulichokuwa tunahubiriwa kilikuwa hakitupi akili. Kilikuwa kinatupa kukaa kanisani, kilikuwa kinatupa kuabudu, though tulikuwa hatujui tunaabudu nini. Mwana wa Mungu amekwisha kuja ili kutupa akili. Shika kichwa, sema akili yangu ya kiroho ifunguke. Kuna akili ya darasani na kuna akili ya kiroho. Akili ya darasani wakisema 2 ongeza 2 unasema 4, una akili. Akili ya kiroho itakusaidia unachokisoma pale kwenye Biblia ukijue, ukielewe. Akili ya kiroho itakusaidia inaposema mwana wa Mungu, itakusaidia kujua nini maana ya mwana wa Mungu, nini maana ya msalaba, nini maana ya kufunguliwa. Huwezi ukajua mpaka una akili ya kiroho. Unanielewa? Hebu sukuma mtu msikilize vizuri. Maandiko ya Yohana 1:1 mpaka ule mstari wa 5. Kuna vitu pale vinaweza kukorelate na kule, unaweza ukaelewa kitu fulani.
Yohana 1:1.
1:1, alafu tunaenda mpaka ile 5.
Hapo mwanzo kulikuwa
Wakati huo unaposoma Alex, mwingine mwambie jirani, tumepewa akili ya kumjua yeye aliye Mungu wa kweli. Wow, soma hiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Yes, endelea.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake
Ndani yake,
ndimo ulimokuwa uzima.
ndani yake, ndani yake, kusema ndani yake, sema tena ndani yake. Unaelewa maana ya ndani? In, ndani maana yake deep. Sio rahisi rahisi, ni ndani huko. Eh? Unanielewa? Kanisa, unanielewa? Inasema ndani yake. This is soda. This is soda. Si ndio? Hii tunasema soda. Lakini ukweli this is not soda. Hiyo nitakiwa useme ni chupa yenye soda ndani. Kinachohitajika unaposema nimekunywa soda tamu, haunywi chupa. Unachukua hii chupa unafungua, unakunywa maji yaliyoko ndani ambayo yana kemikali inayotengeneza kitu inaitwa soda. Kwa cha ndani hicho ndio unakunywa, you drink, you drink, you drink, unasema oh, this is Mirinda. I say Mirinda ni tamu. Ukimaliza you put down this bottle. Chupa unaiweka chini. Umekunywa nini? So the Bible says kulikuwa na neno ambaye vitu vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo huyo neno hakuna kilichoweza kufanyika. Usichanganyikiwe. Pale mbele anasema ndani ya huyo neno, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima uliokuwa ndani ya yule neno ulikuwa ndio nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani. Maana kama huyo neno hajaja, hajaonekana, watu japokuwa walikuwa wanajua, walikuwa na umeme, bado walikuwa wako gizani. Somebody say amen. Japokuwa walikuwa kwa they are preaching whatever whatever, walikuwa wako wapi? Gizani. Huyo neno ndani yake alibeba uzima. Kwa hiyo akija neno nyumbani mwako mama, Wewe unachokihitajika, unachonufaika na yule neno, sio kwa sababu yuko nyumbani mwako. Ni ile uzima ulio ndani ya yule neno. Kwa hiyo unahitaji sasa nguvu, uelewa, ufahamu au akili, namna ya kuchukua uzima ulio ndani ya neno. Nisaidie kusukuma mtu, mwambie kuna kitu umekielewa. Wangapi wananielewa? Kama kuna box la hela limekuwa ni sealed, kinachohitajika pale sio boxi bali nini? Ni hela. Lakini sasa ili upate ni lazima ikiwezekana ulibebe box zima, si ndio? Ukishabeba box ukitulia, unakaa mahali, unachana sehemu. Ukishachana ndipo unachukua kilichopo ambi ndani. Ndani ya yule neno ulikuwamo uzima. Na ule uzima uliokuwekwa kule ndani mama, ule uzima ndio nuru ya watu. Kwa hiyo watu wanahitaji nuru. Kwa ili wapate nuru ilikuwa lazima moja, wakutane na neno; mbili, wajue kuchukua vilivyo ndani ya neno. Somebody say amen. Sukuma mwanzo mbili, sikiliza vizuri, itakusaidia. Kama unanielewa, inua mkono sema Yesu nisaidie. Ili mambo makubwa yafanyike kwenye maisha yako, ili mambo makubwa yafanyike kwako, mwanangu, let me tell you, inawezekana. I repeat again, inawezekana. The problem, tatizo, kuna vitu unakosa tu, ndio maana haijawezekana. Lakini according to Bible, kwa mujibu wa Biblia, umeahidiwa kwamba yote. Hebu sema yote. Sema tena yote. Kila mtu aende ndani ya moyo wake, anza kuangalia unahitaji nini, kitu gani kinakusumbua, na una mtazamo gani juu ya hicho kitu. Sasa napozungumza, kuna wengine juu ya hicho kitu ame give up, amesurrender, anasema kwa hili basi, mimi ni wa hivi hivi, mimi ndo mwisho wangu, hapa haiwezekani tena, maana nimejaribu, nimejaribu, kama nimeomba, nimeomba, now it's over. But the promise of God, ahadi ya Mungu inasema yote yanaweze, hakuna lisilowezekana chini ya jua, yote yanawezekana. Hebu beba neno hilo mchana wa leo, yote yanawezekana. Kama kuna kitu ulikuwa unatafuta hujaona, haina maana kwamba hakipo. Kipo. Tatizo ni giza ambalo limekutanda. Tunahitaji nuru ili uone ulichowahi kufikiri hakipo. Na Bwana amenipaka mafuta wiki hii niangaze nuru kwako, na utaona kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema na utaona kwa jina la Yesu aliye hai. Hata ugonjwa waliokuambia haiwezekani, mimi ninasema inawezekana, isipokuwa ilikuwa ni namna. Bwana amenipa namna nyingine kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi, kufanya maajabu ndani ya muda mfupi. Uliyoyangoja miaka 5, ndani ya siku 5 yatatokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Hello. Mwanangu mmoja akaniambia, baba, I tested my blood. I'm affected by HIV. Ila naamini baba Mungu anakutumia. Nikamwambia it's okay, ni kweli. Lakini you must uwe makini na muda, uwe makini na wakati. Nilipokuwa naondoka hapa kwenu, wanaokumbuka, nikasema hivi, now I have released. Ninasikia watu waende hospital wakatest afya zao. Ni mojawapo akakimbia haraka sana. Nyuma niliposema waende kutest, akaenda kutest akakuta bado, because ilikuwa sio muda. Mnanielewa? Sio muda. Ndio maana naweza nikafanya semina 10. Kuna semina nyingine Mungu alikutendea, lakini kuna sehemu nyingine hukuelewa kabisa. Ulipoenda kupima mara ya kwanza, ukaenda kupima ukakuta wakakwambia umepata mchafuko huo wa damu.
Ndiyo.
Na mara ya pili nikasema muende, na wewe ukaenda.
Ndiyo.
Ulipoenda ukakutana na nini?
Ilikuwa ni Jumapili, kwa umehubiri hapo ukasema kuna watu 6 walienda kupima waliambiwa wameathirika.
Ndio, watu 6. Kwa ulikuwa ni muujiza wa watu wangapi huo?
Sasa.
Kwa hata mkiwa 200 waliokuwa targeted pale ni watu wangapi? 6.
Akasema kuna watu sita waende wakacheki afya zao. Nikasema Mungu, katika hao sita na mimi niwepo. Ilikuwa Jumapili, Jumatatu asubuhi nikawahi kwenda kupima.
Ukaenda.
Ndio, nikaenda Mwanjelwa nikapima, akaniambia niko salama.
Ukasema uko salama.
Nikatoka Mwanjelwa nikaenda mkoani nikapima.
Ukatoka hospitali ya Mwanjelwa ukaenda tena nyingine.
Ndio, niko salama.
Akajua vipimo huku vitakuwa vimedanganya huku.
Nikarudi tena Mwanjelwa.
Ukarudi mara ya tatu Mwanjelwa.
Ndio. Hapo akaniambia niko salama.
Tena mara ya tatu yuko salama.
Sikuishia hapo, nikapanda daladala hadi Nane Nane, maana mimi nakaa Isesa.
Ukapanda daladala kwenda Nane Nane.
Ndio, nikafika Nane Nane na penyewe nikapima, akaniambia niko salama.
Mara ya nne tena akapima, bado akaambia yuko salama.
Bado sikuamini tena, nikaenda nikanunua vipimo.
Ukanunua vipimo vya mwenyewe.
Ndio.
Mara ya tano.
Nikaenda nyumbani. Nikachoma kipimo cha kwanza, nikasubiri, nikakuta niko salama.
Ukakuta uko salama.
Nikarudia cha mara ya pili, nikakuta niko salama. Baadaye nikanunua vingine kwa ajili ya mimi na mume wangu, tukapima.
Muda huo wote ulikuwa peke yako.
Ndio, nikapima tena mimi na
Asubiri kwanza. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Kuna vitu Yesu akifanya kwenye maisha yako, akili huwa inagoma kwamba ni kweli. Akili inakwambia inawezekana, no, no, sio. Ina maana muda wote alikuwa anapambana ili anapokuja mume wake awe na uhakika. Unanielewa? Kwa hiyo kamsubiri mume wako.
Ndio.
Baada ya kupima sasa, amepima yeye zaidi ya mara 7 sasa. Ndio anamsubiri mume wake. Tuambie.
Baadaye tukachoma wote wawili, nikamwambia leo nataka tupime tena. Ina haja gani wakati tayari?
Ina haja gani wakati ilishakuwa confirmed?
Nikasema inatakiwa tupime. Akisema na wewe akasema tupime, maana kuna maneno baba ametamka ibadani.
Ukaambia kuna maneno baba ametamka.
Sema mambo yenu ya kuamini amini haya pima.
Akasema mambo yenu ya Hebu mwambie mambo yako hayo.
Kuamini.
Na ndio maana kwenye mambo yako ya kuamini sio kila mtu anakubaliana na wewe. Na hatuamini kwa sababu watu wamekubaliana. Tunaamini kwa sababu sisi tumejua. Tunaamini kwa sababu sisi tumefahamu. Kwa hiyo wanaweza wakapinga watu 100, lakini wewe peke yako kaamini, na wewe ukawa ni chanzo cha kubadilisha familia yote. Sema amen. Sema amen. Kama huyu alivyoambiwa mambo yako ya kuamini amini, nasema wakati mambo makubwa yatafanyika, na wewe kwa sababu hauaminiki aminiki, nenda ukaanze kuaminika kwa jina la Yesu aliye hai. Ukawe wa kwanza, ukoo ukajue yupo Mungu aliye hai, wachawi wakajue yupo Yesu anayeweza mambo. Sema yote. Mkapima sasa pale.
Ndio, tukawa tumechoma pale, tunasubiria majibu. Kuangalia kwa ina maana tumepona. Ndio.
Akasema kwa ina maana.
Akasema itakuwa umechanganya, labda ulichukua damu za wezi ukajiweka kwenye kitu umeweka pale.
Bado hakubaliani na matokeo. Inawezekana umechukua. Mkafanyaje tena?
Basi mimi nikamwambia kwa kuwa nimepima zaidi ya mara 7 mimi nimeamini. Yeye akasema mimi siamini bwana, maana watu waishakwambia tumeathirika. Sasa ukiniambia mimi nimepona itakuwa ni uongo.
Inakuwaje hivi? Sasa kumbuka sound ya HIV duniani. No, hakuna kupona. Na watu wengi, that's what they are given their mind. Ni ugonjwa usiokuwa na tiba wala dawa, ni kweli duniani. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana. It's only that. Aliyekuumbia damu na mishipa atashindwaje kuisafisha damu yako? Hebu fanya hivi mguu. Hapa pana kitu spring kwenye goti. Fanya hivi. Wewe mwenyewe unatikisa, lakini hapo hujajua Mungu ametumia material gani panacheza, si ndio? Sasa aliyeweka hiyo material anazuiliwa kwa nini? Ina maana anaweza atakabadilisha akaweka material nyingine. Ukifanya hivi unaishia level fulani. Huku unaenda, si ndio? Huku mbele hauendi. Ina maana yeye anaweza kuweka material ghafla ukakuta baada ya kukunjia nyuma inaweza kukunjia mbele. Yeye akiamua. Umepona, nenda kamtukuze Yesu kwenye maisha yako. Somebody say amen. Shout again, amen.
Tayari kupokea mambo makubwa kwa muda mfupi ndani ya wiki hii. Inua mkono kwa imani, usiogope. Unajua mtu wa imani sometimes anakuwa kama kichaa fulani kwenye jamii. Anakuwa kama punguani. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sema amen kubwa. Sasa listen to me. Ndani ya huyo neno kulikuwa na nini Edwin? Kulikuwa na uzima. Na ule uzima ndio ilikuwa nuru ya watu. Na hiyo nuru yang'aa gizani. Akatokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Jina lake anaitwa Yohana. Maandiko yanasema huyo alikuja kuishuhudia ile nuru, lakini yeye mwenyewe hakuwa ile nuru, ila yeye alikuja kushuhudia, alikuja kuandaa watu waipokee nuru. Wakati wenyewe wanajua hayo ndiyo maisha, hivyo ndivyo ilivyo, hakuna jipya, hakuna cha ziada. Yohana akaambiwa, nenda uambie kuna jambo jipya, kuna nuru inakuja, msiridhike na giza, usiridhike na hali ulionayo. Yohana akaenda, wengi hawakumuelewa. Kama ambavyo nayozungumza haya, wengi hawanielewi. It might be unanisikiliza lakini hauelewi ninachokisema. You are just waiting a time to departure. Kwamba okay, tunasubiri tu muda ufike tuondoke. Lakini hapo hapo hapa hapa hivi hivi kuna mambo makubwa. Hivi hivi tulivyo kuna mambo makubwa. God is using a foolish environment to perform miracle. You understand? Mungu anatumia mazingira ya kijinga, ya kipumbavu, manyonge kufanya mambo makubwa, kufanya mambo ya maajabu katika mazingira manyonge, katika mazingira ya kipumbavu, ya kijinga. Oh, somebody say amen. Hivi mnanielewa? Hebu inua mkono usema, hey, Yesu nisaidie. Kuna muujiza ninauona ndani ya wiki hii usio wa kawaida. Ndio maana kuja kwangu asubuhi ya leo imekuwa ni pressure kubwa. Pressure kubwa kuliko unavyofikiria. Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu ameyakusudia kuyafanya. And the issue is not a group of people. The issue is just a few people, watu wachache waliokuwa targeted. Lakini naomba nikusaidie kitu fulani uelewe. Inawezekana Mungu alikuwa hana mpango na wewe, ila kwa kile utakachokifanya ghafla inawezekana mpango ukazaliwa kwako. Hiyo ipo kwenye Biblia. Kwa sababu Biblia imesema ufalme kumbe unatekwa, hauchukuliwi. Kwa hiyo inategemea nguvu. Lakini ukisoma mahali pengine, Yesu alikuwa ana shughuli zake anaenda kufanya. Waliotokea wenye nguvu walimfanya Yesu hakuendelea na shughuli, akajikuta anashughulika nao. Naongea na mtu ananielewa? Naongea na mtu ananielewa? Like this, let me give you an example. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mungu alikuwa na anaenda Sodoma. Alikuwa na mission ya Sodoma. Wakati anashuka anaenda Sodoma, kuna mtu anaitwa Ibrahim. Alikuwa kwenye mlango wa hema. Now listen to me. Mungu alikuwa anaenda wapi? Kanisa, piga kelele. Mungu alikuwa anaenda wapi? Wakati huo Ibrahim alikuwa kwenye mlango wa nini? Wa hema. The Bible says yule jamaa akainuka akakimbia akaenda hima. Akaenda hima kwa nani? Kwa Mungu ambaye yuko kwenye safari ya kwenda Sodoma. Kwa Mungu hakuwa na mission ya kwenda nyumbani kwa Ibrahim. It was not a mission of God to attend to Abraham's house. Somebody say amen. Hivi kuna ambaye ananielewa humu ndani? Immediately wakati anaenda Sodoma, akaja jamaa anakimbia, akainama. Kuinama manake akaabudu. Kuabudu manake ni ibada. Akafanya ibada ya ghafla. It was not prepared program. It was an emergency program.
Haikuwa ibada iliyoandaliwa brother, ilikuwa ni ibada ya ghafla. And the Bible says uwe tayari wakati unaofaa na usio. Kwa hiyo hizo nyakati zote kwako zinaweza kubeba kitu. Uwe tayari wa kujiandaa kupokea muujiza. Kuna wakati unaofaa na usiofaa. Maana you have to be ready anytime. That's what happened to this grand man. Alipokimbia na kuinama, Mungu akamwambia, Bwana, kama nimeona vema, karibu nyumbani. Karibu. Sasa kama Mungu angekuwa na mission ya kuingia kwa Abraham, isingekuwa vile unavyoona. Ndio akasema, ninakuomba, please, I'm begging you. That is the prayer. Bwana, ninaomba tafadhali. Mungu anajaribu kuambia no, sina muda wa kukaa kwa sababu mission yangu ninaenda Sodoma. Abrahamu anasema no, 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 najua naenda Sodoma, but please, lakini tafadhali ingia, kama nimeona vyema, ona kukimbia kwangu, nimetoka pale, nimekimbia, lakini nilipoona nikagundua ni wewe. Je, kama nilichoona ni sawa, basi tafadhali ingie nyumbani mwangu. Mungu akasema no problem, ninaingia. Akaingia kwa yule baba, lakini hakuwa na mpango wa kwenda kwa yule baba. Alipoingia akala, akasema I say, haina shida, majira kama haya nitarudi tena, ila mkeo atakuwa tayari amekuzalia mtoto. Majira kama haya. Imagine kama Ibrahim jioni ile asingekuwa na bidii ya kuangalia na kukimbilia, angepata sauti inayomwelekeza kupata mtoto mwakani. Okay, this afternoon we are here. Hapa tulipo, what are you doing to make God to speak something in your life? Wewe hapo ulipokaa kwenye kiti, unafanya nini ili Mungu aseme kitu kwako mchana wa leo? How do you put your mind? Hebu shika isema hapa hapa hapa. Hey, shika kitu sema hapa hapa hapa. How do you prepare your mind? Unaandaaje ufahamu wako so that even God, kama Mungu atakuja atakushughulika na huyu mama, wewe uliyekaa na huyu mama unafanyaje ili uambulie, ili ikiwezekana Bwana asikuacha kuguse na wewe? Mwambie jirani yako, hata kama mwambie stay ready. Msemeshe tena stay ready. Msemeshe hata kama hujui. Wewe mama mwambie huyo stay ready. Wengine wanakumbuka lady ya mdungwano mpira. Stay ready and come, kwa utayari. Lolote linaweza kutokea. Na bahati nzuri kwa kuwa nalisema neno la Kristo, ninavyoendelea kusema wale watakaoelewa ninaposema hivi automatically wanakuwa connected. Kuna mambo yanatokea tu. As I'm talking, things are happening to them. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu mnanielewa? Watu wa Mungu mnanielewa? Watu wa Mungu mnanielewa? Ngoja niseme kwa haraka. Sasa my message is, ujumbe wangu unasema kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Hebu sema ndani ya muda mfupi. Sasa kuna neno dogo hapo linaitwa muda au wakati. Hebu sema muda au wakati. Kila muda unaotokea kwenye maisha yako umebeba kitu. Now listen. Kwa nini nazungumzia habari ya kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi? Moja, sio fashion. Sijajisikia. Lakini maana yake nimetembea na majira Edwin. Nimeelewa tuko kwenye majira gani. Hebu mwambie jirani yako, wewe unajua uko tuko kwenye majira gani? Nikupe mfano mwepesi. Tuko ndani ya mwezi wa ngapi? Tuko ndani ya mwezi wa ngapi? Je, unajua kibibilia mwezi wa sita maana yake nini? Hebu ulizo mwambie unaelewa kibibilia mwezi wa sita kuna nini? Unazifahamu haki zako zilizo ndani ya mwezi wa sita? Wafanyakazi wengi wanaweza kunielewa vizuri kwa sababu wanajua kucheza na muda kupitia kitu kinaitwa tarehe. Wafanyakazi, inua mikono juu. Inueni mikono juu wafanyakazi. Wafanyakazi, wewe sio mfanyakazi. Wafanyakazi wote inua mikono juu. Sio wadai fungu la 10, wewe inua mikono yako. Amen. Okay, Dr. Ben, stand up. Let me use an example. Ninajua tarehe 1, tarehe 2, tarehe 10 Na 3, 14, 15 ni black days, si ndio? Ni tarehe ngumu sana kwa mfanyakazi, si ndio Festo? Kwako tarehe ipi ambayo unaisubiriki kwa hamu? 23 na 24, because salary must be released. Na ndio maana zikipita 23, 24, 3, 3, halafu hakuna kitu kilichoingia, hata kama hajapata, maana yake anatarajia kutakuwa na malipo ya zile tarehe mara tatu. Maana yake kunakuwa na fidia kama miezi mitatu imepita, jamaa hajalipwa. Watoto wa Mungu, unapokaa ndani ya mwezi, lazima ujue haki yako ya msingi ni ipi ndani ya huo mwezi, ili hata kama hukupata mwaka jana, unaweza kudai mwaka huu kwamba Bwana, ya mwaka jana sikupata na mwaka huu sijapata, kwa hiyo ninataka ije double double, zije zote zote, zije nyingi nyingi, ya mwaka jana na ya mwaka huu. Sasa kuna watu ambao walikuwa hawajaelewa. Sasa napofundisha hili somo wataelewa, na wakishaelewa wataingia kwenye maombi ya kuprovoko, yaani maombi ya kusumbua. Bwana, kumbe nilipaswa mwaka jana miezi kama hii niwe nimepata kitu fulani, kwa nini sikupata? Cha ajabu utakachokutana nacho ni Bwana kukuambia hicho kitu ulichokiomba nilikuwa nimeshakiachilia, ila kwa sababu ufahamu wako ulikuwa bado uko gizani, kuna aliyekamata vitu vyako. Kwa hiyo sasa cha kufanya, anakupa staili ya kumpiga aliyechukua vitu vyako mwaka jana, ili aachie vya mwaka jana, lakini pia kwa kuwa umejua unamnyima uhuru, mwaka huu hachukui. Yaani unapokonya mwaka jana, ya mwaka huu unachukua wewe mwenyewe. You understand me? Sasa kuna mtu anauliza, hivi unaongea kitu gani? Ninachoongea ni Daniel aliomba kutoka kwa Mungu, halafu Mungu aliachilia vitu vya nani? Vya Daniel. Cha ajabu vile vitu havikufika kwa Daniel. Sasa Daniel kutokupata haina maana Mungu hajatoa. Mungu alishatoa. Hebu piga mtu kimwambie sikiliza hapa. Mpige tena kimwambie sikiliza hapa. Ukiona mwenzio analala finya. Danieli alipoomba aliachiliwa, alipewa. Kwa nini alipewa? Lazima uelewe kanuni ya maombi. Mungu ukimwomba mkate Edwin hakupi jiwe, anakupa sawasawa na ulivyoomba. Ukiomba mtoto anakupa mtoto. Sasa ukiomba mtoto hajatokea mtoto, haina maana Mungu hajakupa mtoto. Inawezekana kuna wahuni ambao walipita kwenye prayer zako wakakamata mtoto wako. Sema amen. Sina uhakika kama watu wananielewa. Hebu mwambie mwenzako, kwani unaona nini mbele yako? Mpigie kelele, mwambie unaona nini mbele yako. Sasa angalia, hebu Biblia inasema Daniel akaendelea kuomba, akapanga maombi sasa marefu. Amepanga maombi marefu juu ya kitu ambacho tayari alishapewa. Biblia inasema malaika akatumwa baada ya kuona jamaa anaomba sana. Yule malaika akamwambia Daniel, siku ile ulipoomba Mungu alisikia maombi yako, Mungu alijibu. Lakini tatizo lilikuwa ni mkuu wa Uajemi, mkuu wa anga alikamata vitu vyako. Akamwambia hata hivi wakati nakuja bado mkuu wa anga alikuwa ananizuia, kwa sababu anayepeleka taarifa ni malaika wa taarifa, hajui vita, anaitwa Gabrieli. Sema Gabrieli. Sema tena Gabrieli. Shout again, Gabrieli. Lakini malaika wa vita ni Mikaeli. Kwa hiyo Gabrieli wakati anashuka, wale majeshi ya wakuu anga yakajua Gabrieli yuko kwenye safari, anaelekea duniani kwenda kumpa taarifa nani? Daniel. Wakati wa Daniel duniani ndo kwanza anaomba, anahisi kama vile Mungu hakusikia. The Bible says ikabidi atumwe malaika wa kupigana. Wakati wanaendelea kupigana kwenye anga, ndipo Gabriel akapata uchochoro wa kupenya kwenda kwa nani? Kwa Daniel. Akamwambia Daniel, yale uliyoomba ulishajibiwa toka siku ile ya kwanza, ila sasa vilikamatwa. Alafu anaambiwa mimi nimetumwa ili tu nikupe nini? Akili. Unaelewa? Anasema mimi nimepokonyoka ili nije nikupe nini? Akili. Maana Daniel ana maombi kwa vizuri, lakini anakosa kitu kinaitwa akili ya kiroho. Somebody say amen. Kuna ambaye naongea naye ananielewa? Hebu sukuma mwanzo mwambie sikiliza, nitakusaidia. Hello? Hello? Sasa kila mwezi, Kila mwezi umebeba jambo lake. Wale wengine wanakumbuka nilifundisha habari ya miezi. Lazima ujue mwezi kibiblia unaitwaje na nini kilikuwa kinafanyika ndani ya kila mwezi. Wangapi wanakumbuka? Kwa faida ya wengine naomba nitaje haraka haraka. Andika hiyo haraka haraka. Nitataja kila mwezi na jina lake. Amen. Halafu nitakoma ili niendelee kutengeneza msingi wa semina. Mwezi wa kwanza, kwa mfano ndani ya mwezi wa kwanza kibiblia, mwezi wa kwanza unaitwaje kanisa? Unaitwa mwezi wa Abibu. Kwa hiyo unaitwa Abibu. Hebu sema Abibu. Na Abibu maana yake ukombozi. Kwa hiyo mwezi wa kwanza kuna kuaga na nini? Na ukombozi. Hebu sema ukombozi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 utakutana na hiyo kitu. Mungu aliwatoa Misri, wale wana wa Israeli aliwatoa ndani ya mwezi wa Abibu, ilikuwa ni usiku, wakatoka Misri. Lakini pia unaweza kusoma kwenye kitabu cha Esther sura ile ya 3. Esther 3 mstari wa 7. Esther 3 mstari wa 7. Nisomee hiyo, msomaji wa Biblia. Ile Esther 3 mstari ule wa 7. Mbebe mbebe. Mwingine hiyo ni Kutoka 12. Utakapopita kwenye maandiko ya Kutoka utakutana na hiyo kitu. Lakini hebu nisomee tu haya maandiko ya Esther 3 mstari ule wa 7.
Basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani,
Basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani,
mwaka wa 12.
mwaka wa 12, ndiyo Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akaambia, mwezi huu
12 1. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Semeni na mkutano wote na mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu, na ndiyo
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu.
ndiyo, ishia tu hapo, lakini nataka ujue, andika mwezi wa pili.
Amen.
Mwezi wa pili kibiblia tunaita mwezi wa Zivu. Mwezi wa Zivu. Hebu sema mwezi wa Zivu. Piga kelele, sema mwezi wa Zivu. Sema tena mwezi wa Zivu. Na mara nyingi ndani ya huo mwezi unakuwa ni mwezi wa kujenga. Kunakuwa na roho ya kujenga, upako wa kujenga. Sema upako wa kujenga. Sasa nikisema upako wa kujenga, watu wanaweza kujenga tu nyumba. Unajenga kila sehemu, unaweza kujenga afya, stamina kiroho, everything ni upako wa kujenga. Mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu unaitwa ni mwezi wa Siwani. Kibibilia mwezi wa tatu ni mwezi wa Siwani. Hebu sema mwezi wa Siwani. Sema tena mwezi wa Siwani. Siku nyingine wewe una uwezo wa kujibu hivi vitu, so you have to write. Mwezi wa Siwani, ambao mwezi wa Siwani hapo kuna kuwa na upako wa roho ya kupanda. Hebu sema roho ya kupanda. Sema tena roho ya kupanda. Wewe ambaye ni mgeni utachukua notes, utaomba notes kwa watu hao wengine. Mwezi wa 4. Target yangu nataka nipite na majira haya nilionayo. Amen. Mwezi wa 4 tunaita mwezi wa Tamuzi. Hebu sema mwezi wa Tamuzi. Sema tena mwezi wa Tamuzi. Na Tamuzi, mwezi wa Tamuzi ni mwezi ambao kunakuwa na kitu kinaitwa roho ya kuona na kurejeshwa. Roho ya kuona na kurejeshwa. Kwa hiyo kinachotawala hapo ni upako wa kuona visivyoonekana. Somebody say amen. Roho ya kuona na kurejeshwa. Nitajaribu kuprint ili somo ili angalau kila mtu nimpe. Twende mwezi wa 5. Mwezi wa 5 kibiblia unaitwa mwezi wa Abu. Hebu sema Abu. Sema tena Abu. Tena. Kwa hiyo unaitwa mwezi wa Abu. Na ndani ya huo mwezi roho inayotawala inaitwa roho ya safari. Upako wa safari. Upako wa safari, na mara nyingi inakuwa ni upako wa safari za Injili.
Tunakuwa ndani ya mwezi wa tano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana umeona mwezi wa tano nimekuwa nazunguka zunguka kwa ajili ya kazi ya Injili. Na ukizunguka ndani ya mwezi huo unakutana na matokeo makubwa ambayo hayajawahi. Sema amen.
Tunaenda kudai haki zetu.
Ndani ya mwezi tunaenda kudai majibu yetu. Vitu vingine manake Edwin vinavyoenda kufanyika vingine sio tunaomba vije, vilishakuja. Vingine tayari viko kwenye maisha yetu ila vimefichwa. Unanielewa? Kwa hiyo upako wa kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi ni pamoja na yale ambayo yalikuwa yameshatendwa, yameshaachiliwa, ila yamefichwa, yamezibwa. Watayaachia. Sema watayaachia tu. Piga kelele, watayaachia tu. Nilikuwa mwezi wa ngapi? Unaitwa Abu Safari za Injili. Amen. Twende mwezi wa sita. Mwezi wa sita ni uweke mwishoni kwa sababu ndio somo langu. Amen. Luka kipande hapo, mwezi wa sita utauandika mwishoni. Mwezi wa saba. Mwezi wa saba unaitwa kibiblia unaitwa Ethanim. Ethanim. Hebu sema Ethanim. Sio Etha, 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 Etha. Ethanim. Ya E T H A N I M. Ethanim. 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 Na ni mwezi ambao roho ya kuwa juu ya milima na vilima. Ni mwezi wa kuwa juu ya milima na vilima. Mwezi wa saba ni mwezi wa kuwa juu. Hebu sema mwezi wa kuwa juu. Na ninamwamini Mungu utakuwa hapa. Kwa sababu ya somo nalotembea nao leo, lazima nikuunganishe na somo la mwezi unaokuja, halafu utakuja kuyashuhudia maisha yako. Tunakuwa juu ya vilima na nini? Na milima. Nini maana ya milima? Nini maana ya milima? Unaposikia mlima kibiblia, hebu sema mlima. Look at me. Mlima kibiblia ni madhabahu. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Ibrahim, chukua mwanao kamtoe sadaka kwenye mlima mojawapo nitakaokuonyesha. Kwa hiyo mlima ni madhabahu. Sasa tunaposema mwezi wa saba ni mwezi wa kuwa juu ya vilima, maana yake ni mwezi ambao unatakiwa uonekane uko juu ya madhabahu. Sasa kuna watu madhabahu za ukoo zinawatesa, madhabahu ya adui zako zinakutesa. Mwezi wa saba ni mwezi unatakiwa upande uwe juu ya madhabahu zote. Kwa hiyo adui zako wawe chini, wakutazame wewe juu. Adui zako wakiwa wamelala, wanainua vichwa, wanakutazama kwa juu. Ndani ya mwezi wa ngapi? Wa saba. Lakini huwezi ukaenda juu kama haujafanya mambo makubwa ndani ya mwezi wa sita. Kwa hiyo mwezi wa sita ni mwezi wa kuua adui. Mwezi wa sita ni mwezi wa kuvamia madhabahu zingine. Mwezi wa sita ni mwezi wa kukabili watesi wako. Ukishamaliza kwa wale mwezi wa sita umeshamaliza hivi, hauendi mbali, unapanda kwenye madhabahu zao, unakwea kwenye milima. Kwa hiyo wao wanakuwa chini, wao wanakuwa juu. Ndio maana ikasema nitakuinua, nitakutukuza juu ya mataifa. Itakuwa utakaposikia sauti ya Mungu, kutunza kufanya maagizo, ndipo Bwana Mungu atakapokutukuza. Yani atakuweka juu, utakuwa juu ya mataifa, yani utakuwa juu ya wachawi wako, yani utakuwa juu ya waganga, utakuwa juu ya watesi, utakuwa juu ya watu walioogopa. Badala ya kuogopa watakutazama wewe. Sema inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Hauwezi kumfunga adui, hauwezi kumpiga mpaka umemkamata, umemteka, umemfunga. Somo nalokupa ndani ya siku hizi sita au siku saba za mwezi huu ni somo ambalo litakusaidia kuwateka, watake wasitake. Ni mwezi wa kupokonya, watake wasitake. Ni mwezi wa kufidia, watake wasitake. Na ndani ya huo mwezi Mungu huwa hafanyagi kupitia mambo makubwa. Mungu anafanya kupitia mambo madogo, mambo ya kijingajinga. Utaelewa tu unachokifundisha. Maombi yale yale uliyofanya kufunga na kuomba ndani ya mwezi wa kwanza, maombi hayo hayo mwezi wa sita unaweza kuomba huku na kunywa soda na ngoma inalipa, kwa sababu ni majira yake. Sema amen kama unanielewa. Hebu sukuma mtu ambaye unamuelewa huyu jamaa anachokizungumza.
Yaani jambo lolote ukifanya nje ya wakati lina gharama kubwa, lakini ukifanya ndani ya wakati ni jepesi na ni rahisi sana. Natamani Mungu asaidie kanisa lote, watu watokee waelewe ninachokifundisha, afu waelewe nini tunachopaswa kufanya ndani ya mwezi huu. Natamani uelewe. Shika kichwa, sema Bwana nisaidie. Sema tena, Bwana Yesu nisaidie. Kwa hiyo mwezi wa saba ni mwezi wa Ethanim. Mwezi wa nane kibibilia, mwezi wa nane unaitwa Buli. Hebu sema Buli. Sema tena Buli. Sema tena Buli. Unaitwa mwezi wa kurejewa na Bwana. Tafundisha wakati mwingine, Mungu atanipa neno. Kwa hiyo mwezi wa Buli, mwezi wa nane. Mwezi wa tisa kimaandiko na kibibilia ni mwezi wa Kisleu. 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 Sema Kisleu. Kisleu. Hiyo Buli umeshaandika, ni rahisi tu, ina herufi nne. Buli, Buli ya hivyo, Buli hivyo hivyo. Herufi hizo ni B U L I. Sawa? Mwezi wa tisa Kisleu. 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 Hivyo hivyo. K I S L E ya E au E mwisho U, unapata neno la Kisleu. Kisleu maana yake sole, nilisema kufanyaje? Nimeshasema maana ya Kisleu? Ah, okay. Kisleu ni kutofautishwa. Ndio maana ndani ya mwezi wa tisa tunatembea na upako wa kutofautishwa. You become so different. Kutofautishwa. Ndio maana mimba inatakiwa ikae tumboni miezi 9. Mwezi wa 9 mtoto anatakiwa azaliwe. Ndio mwezi unaanza kutofautishwa na vile ulivyokuwa after that. Kwa hiyo 9 imebeba upako na muujiza wa kutofautishwa. Amen. 10, mwezi wa 10 unaitwa Thebeti. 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 Na Thebeti kibibilia manake kibali cha Bwana. Kwa hiyo inakuwa ni mwezi tunatembea sana na kibali. 11. 11 inaitwa Shebati. Shebati. Tofauti ya mwezi wa 10, 10 ni Thebeti. Thebeti, hebu sema Thebeti. Thebeti ya T H E. T H E. Unapata Thebeti. Thebeti. Hebu sema Thebeti. Lakini 10 inaitwa Shebeti, Shebati. Shebati. Na Shebati maana yake unatawaliwa na roho ya ushindi kila eneo. Ushindi kila eneo. Ushindi kila eneo. Ushindi kila eneo. Lakini pia mwezi ule wa 12, huo ndio nimeufundisha kwenu mara kadhaa, si ndio? Unaitwa ule mwezi wa 12 kibibilia unaitwa Adari. Adari. Dari kunakuwa na roho ya ukuu na enzi. Roho ya ukuu na enzi. Roho ya ukuu na enzi. Ukuu na enzi. Haleluya. Sasa turudi kwenye pointi yangu ambayo ni ya mwezi wa 6. Na leo ni tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Sasa lazima